Najua haikuwa rahisi. Haikuwa rahisi kwa wanamtwara. Haikuwa rahisi kwa shule ya msingi King David. Haikuwa rahisi kwa yeyote aliyeshuhudia ajali ile. Natamani uvae vazi la wazazi wa wanafunzi wale waliopoteza uhai wao kwenye ajali ile. Sitamani kufahamu ni machozi ya namna gani wamelia. Sitaki hata kuwaza ni maumivu ya namna gani walionayo mioyoni mwao baada ya kupoteza ndoto walizoanza kuwaandalia watoto wao kwa siku za usoni. Ndoto zimefutika. Kifo kimezima uhai wao. Kifo tena kimeingia kwenye midomo ya watu. Kimeingia kwenye headlines Mtwara. Kifo hakizoeleki. Kifo hakina rafiki. Kifo hakina ushikaji. Kifo ina maana hukuona haja ya watoto hawa kuaga wazazi wao. Hukuona haja ya kuwapa nafasi hata ya kukumbatiana kama familia. Kwa nini umeamua kuwachukua pamoja kwa wakati mmoja? Unatuumiza kifo. Nichukue nafasi hii kuwapa pole wafiwa wote mliopoteza watoto Mtwara. Najua mpo kwenye maumivu makali, lakini msilie mkakufuru. Mkumbuke, hiyo ni njia ya wote na wote tutaipitia njia hiyo. Wenzetu wametangulia na sisi tupo nyuma yao. Najua kupoteza mtoto hakujawahi kuwa rahisi. Najua mazoea yanavyouma, lakini mwisho wa siku sisi wote ni wa Mungu na yeye ndiye huamua ni nani anarudi kwake na kwa wakati gani. Dunia ni njia, njia yenye mambo mengi tofauti tofauti, njia yenye kila aina ya furaha na uchungu uliopitiliza. Mwisho wa njia hii huwa ni machozi kama haya tunayoyatoa leo. Poleni sana ndugu zangu. Kwa upande mwingine, nirudi kwa wamiliki wa vyombo vya usafiri. Jamani jueni ya kuwa roho za watu mmezibeba ninyi. Furaha na maumivu ya watu yapo kwenye vyombo vyenu mnavyoviongoza barabarani. Jitahidini kuvifanyia uhakiki wa mara kwa mara kabla ya kuingia barabarani, lakini pia kuwa makini sana barabarani. Kuna ajali zinaepukika jamani. Najua jeshi la polisi mnafanya kazi yenu vizuri, lakini hii sio ya kwanza. Hatujasahau ya Lucky Vincent pale Arusha. Leo tena imetokea Mtwara. Ni washauri tu, muwe na utaratibu wa kukagua mara kwa mara magari haya yanayobeba roho za watoto hawa. Ndoto hizi zilizopotea zilitakiwa kuwa na kesho nyingi zaidi kuliko jana zao. Tunawategemea sana. Mwisho, baada ya pole ya rais wetu Samia Suluhu Hassan kwenu, tunawaomba wafiwa mpokee pole zetu. Najua hazirudishi uhai, lakini kwa mbali zinaweza kuwafariji katika maumivu mlionayo. Poleni sana.